Jina naitwa Edward Simel Laizer. Ni mzaliwa wa
Na mimi naitwa Ole Laizer. Walinipa jina kule Olomoti wakati naweka jiwe la msingi ya kile kiwanja kule, nilipewa jina la Ole Laizer.
basi we ni wetu basi.
Haya,
Na ni mzaliwa wa Arusha, kijiji cha Nadoso Itokati, wilaya ya Muriet.
ndio.
Mheshimiwa, mimi naleta shida yangu ya shamba yangu ambayo shida yangu ambayo watu wawili wamefanya kesi. Walipofanya kesi ya shamba, baada mmoja akashinda. Baada ya kushinda ile aliyoshinda, alikuja utekelezaji kwa shamba langu.
Sijakuelewa. Watu wawili wanagombana.
Wawili wamegombana kugombania shamba la ekari 15.
Ndio, ambalo sio la kwako wewe, shamba jingine.
Hapana. Tuko siko kwa hiyo kesi, wa familia iko kwa hiyo kesi.
Baada ya kushinda na kuja kutekeleza la kwako wewe.
Ndio mheshimiwa.
Ndio.
Sasa alipokuja hata hivyo tukasema, alipokuja hata hivyo ameacha eka 15 akaenda zaidi ya eka 49 ambao ilibidi aingie mpaka kwangu ambao haiko na kuvunja nyumba 18 na 12. Saa hii watoto wanalala nje toka amevunja mwaka jana mwezi wa 7. Sasa hivi watoto wanalala nje, wameacha shule wengine.
Star. Ofisi ya DC iko wapi?
Umesikia? Sawa.
Hebu mpigie simu, apigiwe simu Mheshimiwa DC.
Sasa mheshimiwa akaenda akavunja nyumba 12. Sasa hivi watoto wanalala nje, wanalala nje. Hapa hapo mheshimiwa, nilishangaa mahakama hii ilitoa hukumu ya eka 15. Lakini mahakama haitumii, imeshindwa kwenda kumpa hiyo mtu eka 15, ikanyamaza mpaka saizi. Hata ingawa kesi si yetu, lakini mheshimiwa, tulikuwa tumekubali kwamba kulingana hatutaki kesi, hatutaki nini.
Huko halmashauri gani
Ni kata ya Muriet hii tu wilaya Arusha, wa jiji la Arusha.
ya jiji? Nyinyi mnaifahamu hii kesi?
Sasa mheshimiwa,
Sasa twende taratibu. Nataka hii ni mgogoro wa ardhi. Watu wa halmashauri hapa wa ardhi hawaifahamu.
Kwa sababu eneo halijapimwa.
wanaifahamu mheshimiwa, nimekuja siku moja wakati ilibomolewa, ikabidi nikasema sina uwezo, kwanza niende mahakamani maana kesi yangu.
Nani anaifahamu?
Kaenda kwa ile mkuu wa wilaya ya kwanza. Nilipoenda huyo mkuu wa wilaya nikamweleza mtasari. Alipoenda njia alichukua, alisema acha nikapime hiyo mahali kama amezidi. Tukapima mheshimiwa, ndio hii.
Hii alipima nani?
Yeye huyo mkuu wa wilaya na watu wa jiji.
Hebu. So kama ni kupima ni nyinyi, sio? Eti.
Ni watu wa jiji. Sasa mheshimiwa, hii ndio 15, lakini ameacha 15, alikuja mpaka huku na nyumba yetu ilikuwa hapa.
Wapimaji.
Saa hii nyumba watoto hawako hapa, wametoroka. Mimi nimepeana watoto jirani mpaka saa hizi.
Nataka watu wa jiji mniambie hii mnaijua?
Labda angetusaidia kwamba watu wa jiji kama walienda na DC, otherwise kwamba ni itakuwa ni all obvious ni surveyors.
Walienda hao watu wa jiji.
Labda angeweza kutusaidia tungeweza kuwa trace tukajua.
Sasa mheshimiwa, wakati alipokuja Mheshimiwa DC aliwaambia nini alipoenda akawaambia nini imeendelea, hata watu jile alikuwa na hata jaji alikuwa pale. Jaji sasa baada kwa hapa hapo nikiwa alimwambia, oi, aliomba si, hii kitu mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeshangaa kwa maana Kotiburuka ndiye alifanya hii kitendo yote. Kotiburuka tulimpa aende akaangalia hiyo mahali, kumbe Kotiburuka akaenda kwenda zaidi. Sasa tumeshindwa kuelewa hii kitu tutafanyaje.
Sasa mwanasheria yule wa jiji yuko wapi? Ameenda site. Sasa wewe natafuta DC, wewe uko wapi? Napokuwepo mimi waziri lazima wewe uwepo. Wewe bwana, wewe ni afisa ardhi.
Na hii mheshimiwa, pole nikusumbue. Huyu ni au uliogombania ni Fanuel Lushoki na hii mimi siko wala familia iko haiko.
Nimekusikiliza, nimekusikiliza.
Asante.
Tunataka kwenda kupata suluhu sasa.
Asante, asante.
Afisa ardhi, mwanasheria wa jiji na mtaalamu mmoja kutoka wizarani.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Hapa tunataka waitwe hawa wenye kesi walioshtakiana waje na hukumu yao,
Ndio hiyo mheshimiwa. Ndio hiyo.
aitwe dalali wa mahakama. Nataka nionane nao kesho saa 6 mchana hapa, ili tuangalie walichoenda kukitekeleza ndicho kilichoko kwenye hukumu.
Asante mheshimiwa.
Sawa.
Kama sicho, haki iweze kutendeka.
Mheshimiwa, nisikudanganye, na hata hapo hii nyumba libomoa sio haiko kwa hiyo eka 15, iko huko side.
Kaka, tumemaliza. Kesho saa 6 mchana.
Mheshimiwa, watoto wanalala njaa, wanalala nje.
Kesho Samia amekuletea msaada, umshukuru Mheshimiwa Rais. Kesho 6 na mchana hakikisheni wanakuja hawa.
Sawa.
Chukueni nyaraka hizo wote wapatikane. Hebu wasiliane na hapa upate contact za wote kesho saa 6 mchana.
Sawa sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.